Mtazamaji wa HTV, leo tumetembelea katika halmashauri ya Mtwara Vijijini na hapa ni katika kijiji cha Mbuo ambapo tumekuja kuzungumza na akina mama wanaojishughulisha na shughuli za utengenezaji wa kokoto na namna gani wanavyozitengeneza hizi kokoto, wanauza kwa namna gani. Tutakwenda kusikia hayo yote. Jina langu ni Imam Shughuli Mali. Watu wangependa kufahamu jina lako kwanza ni nani, na pia tufahamu labda hizi shughuli ulianza lini,
Kwa jina ninaitwa Sauda Mohamed Njinga, mkazi wa Mtwara Vijijini Mbuo. Hii kazi ya kokoto nimeanzia muda mrefu sana,
na wewe umekuwa na muda gani tangu unafanya hizi shughuli?
karibu huu mwaka wa 6 mzima.
Mwaka wa 6.
Yeah.
Umesema ambako mnachukua hizi malighafi kwa maana ya mawe ni sehemu mbali,
Sio mbali zaidi, ila hata kama ukienda kuangalia utasema kweli kina mama wanapambana, sio haki yao kunyongewa.
na huwa mkienda kuchukua mnasafirisha kwa usafiri gani?
Kichwani kama unapanda unataka nanili mtoyo ili guta, tunatoza kwa shilingi 5,000, na kama unanunua kwa mtu 5,000, ukishagonga mawe yale hairudi 5,000 yako. Bado tunakula hasara. Ndio tunapanga si wenyewe kujituma, tukaenda kuchimba, kututusa kichwani. Si unaona kina mama wengine wanarudi pampolini kututusa. Hatuna vitendea kazi kusema tuna toyo ile wenyewe si wenyewe, hapana. Watoto ninawasomesha.
Wapo darasa la ngapi?
Kuna mtoto mwaka huu anamaliza form 4, kuna mtoto wa darasa la 4.
Kwa kupitia hizi shughuli za kokoto.
Shughuli hizi za kokoto.
Sawa sawa. Na ushuru huwa mnalipa kwa kiasi gani?
Yaani inategemea jinsi ndoo zilivyo. Wakitaka ndoo 1,000, ndoo 600, wanahesabu jinsi ilivyo ndoo zao. Wakituambia kila gari mnalipa 2,000 au mnalipa 12,000, 15,000, tunalipa gari 15,000, 12,000.
Kwenye shughuli zozote ambazo zinafanyika tunafahamu kuna changamoto, lakini pia kuna mambo ambayo huwa yanaenda vizuri tu. Kwenye hii shughuli ya kokoto hasa, changamoto zipi ambazo zinawakumba nyinyi hasa?
Changamoto zinazotukumba sisi tunaumia, maana hatuna vitendea kazi. Changamoto tunaumia, mtu anapata jeraha huwezi kuamini. Na vitendea kazi vingine vidogo vidogo tunashindwa kusaidiwa na serikali. Hata kama wanatuona sisi tunasomesha watoto wakiwa waendi shuleni, tunapata samanzi, tunaenda kushtakiwa huko, tunaongea, tunaonekana kama sisi wazazi ni wazembe, kumbe hali sio mzuri.
Mnatumia vitendea kazi gani?
Yaani vinyundo vidogo vidogo si unaviona kina mama hapo wameshikashika. Ndio vile tunafanyia kazi.
Changamoto zetu sisi kokoto, biashara sasa hivi hazitoki. Changamoto nyingine, wateja wakija wanaweza wakaja wakachukua mzigo, wanatuambia ile iko mjini, yani mkopo maana yake. Sasa lile sisi hatulitaki kuhusu hilo. Mtu akija kununua biashara awe na hela mfukoni, kwa sababu sisi tuna majukumu nyumbani, inabidi mtu uuze upate hela uende ukafanyie mambo yako nyumbani. Sasa mtu mwingine akija ikaonyesha kuwa anakuja na kukopa, ile inakuwa tabia sio mzuri.
Na hizi huwa mnaziuzia hapa hapa?
Tunaziuzia hapa hapa. Klasha ukifika kwa Masaya, klasha kubwa tu hii hapa. Yaani mteja akifika wapi kwa Masaya, wenyewe wateja wanakujua kabisa kusema klasha kubwa ya Masaya na ndio kunazopatikana kokoto mzuri, jiwe zuri, halina hata vumbi. Wenyewe wateja wakija tu wanafurahi. Hawezi kupata huduma ya kwanza inakuwa vumbi. Ukishajikata hapa, si hapa pana kidonda, unachukua vumbi lako unaweka, unachukua tambala lako unafunga, unaendelea na kazi.
Hili eneo kwanza linamilikiwa na mtu mmoja au ni kwamba mmechagua labda mkalinunua hili eneo?
Dangote. Hili eneo la Dangote. La mwenyewe Dangote.
Kwa hiyo mnalilipia?
Hatulipii. Ila kulipa kwetu sisi, gari ikishaingia inakuja kupakia kokoto, si ndio tunatoa madini. Mwenyewe bosi tu akufikirie, madini nitatoa mwenyewe. Kibaya zaidi pikipiki ile tunakodi wenyewe, mtu wa madini tunatoa kule chini, anakuja huku tunachukua buku tunampa.
Tukishapima tayari tunapima hiyo hiyo, ikiwa 500, ikiwa 600, hiyo hiyo hapo hela hiyo hiyo uliopima uchukue shilingi 100, sijui mchangane changane, kama mmepima watu watano sita, mumpe wa madini apige hapo kibali, gari iondoke.
Mimi naitwa Ahmad Masaya, msimamizi wa kokoto Mbuo. Changamoto yake kazi inafanyika, lakini wateja, nadhani wadau wangu, nadhani uzalishaji mmeuona mlipozunguka ni mkubwa sana, lakini ninachokwama uendeshaji ule wa wateja, kwa sababu kama ingelikuwa wateja wanapatikana wa kutosha, nadhani shughuli zangu za usimamizi ingekuwa zinaonekana za kutosha, na watendaji wangu wa kazi hii pa ninayesimamia ingekuwa wanapata maslahi ya kutosha na wanapata pesa ya kutosha. Lakini mkwamo, tatizo kubwa sana wateja wa kuja kununua hii mali, na uzalishaji ni mkubwa sana. Msaada wetu mkubwa, tunaomba serikali tutazame hii, kwa hilo itutazame kweli, tupate mikopo, tupate vitendea kazi, au sio bwana? Hiyo ndio itakuwa changamoto ya kutupa nguvu sisi wajasiriamali wadogodogo kujipatia manufaa ndani ya kuishi kwetu, ndani ya maisha yetu. Itusaidie mikopo, itusaidie zana za kufanyia kazi, vitendea kazi, tutafutie wadau pale inapowezekana kwa panatokea contract sehemu fulani, basi serikali inatusimamia kweli kwa kweli ili si tupate nguvu.
Kutoka hapa kwenye kijiji cha Mbuo, sehemu ambayo wakina mama lakini pia akina baba wanajishughulisha na shughuli za ugongaji wa kokoto. Sina la ziada. Mimi ni Imam Shughuli Mali, nyuma ya kamera alikuwa Juma Miraji, lakini bila kumsahau mwongozaji wangu ama director Fred. Tumefanikisha hili na sina la ziada. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, huko tupate kama HTV kwenye mtandao wa Instagram, lakini pia subscribe YouTube channel yetu ya HTV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.